Sisi tunajizungumzia sisi kwa sababu recently hapa tumefungwa sana. Kuanzia hata Simba wakati wanafungwa mabao 5, hata Inonga hayupo. Ilikuwa ni hivyo hivyo mipira hewani. Na Kaizer ile ndani ya dakika 10 nilikuwepo Johannesburg, Simba waliruhusu mabao 2, yule Samiri yule.
Nukovic.
Na timu zote mbili hizi tunajua zina tatizo hilo la msingi. Kwa hiyo Inonga inabidi awe vizuri, Josh awe vizuri, lakini mbele ikitokea labda hatujafika swala la mbele, watu wanaangalia threat ya Jean Baleke kwenda mbele, lakini katika mechi kama hizi anahitajika kwenye set pieces na kona kulinda, kwa sababu at least wao ndio wachezaji unaweza kusema ni majanti kwenye timu. Kwa hiyo Inonga inabidi awe vizuri, Josh na kila mtu katika mipira hiyo, sio yeye tu peke yake.
Sawa, na Josh Onyango anapatikana eh? Nilisikia mara kadi mbili za njano si nini, lakini tutaiconfirm hiyo, inawezekana ikawa kweli, lakini kwa takwimu zake za mchezo uliopita, manake
Unajua watu huwa wanalalamika tu wakati mwingine akifanya makosa, jambo ambalo beki yote anaweza kufanya makosa, lakini wewe jiulize akiwa hayupo sasa.
Yep.
Shughuli yake inakuwaje?
Unajua kuna mchezaji akiwa hayupo sasa kunakuwa kuna tofauti kubwa sana na waliokuwepo.
Ndio unaona.
Mabeki wengi hapa sio nasema yani akifanya makosa watu wanapiga kelele, na wakati ni jambo la kawaida beki kufanya makosa, ila akiwa hayupo.
Ya, kwa upande wa Joshi sasa Onyango katika mechi ile namba zake zilikuwa kama ifuatavyo. Kwenye upande wa possession alichangia pasi 39, 29 zilikuwa zimefika, maana 10 zimepotea. Hakutengeneza nafasi ya kupiga shuti lolote, lakini aligusa mpira mara 49 kwa ujumla, na katika final third
Kwenye mechi ya kwanza ya hapa Dar es Salaam ni kuangalia namna gani ambavyo hapotezi mipira kwenye maeneo hatari. Kwenye dakika 20 hivi za mwanzo kuna baadhi ya mipira kwenye mechi dhidi ya Wydad alikuwa anaipoteza, alafu ni kwenye maeneo hatarishi. Bahati nzuri tu ni kwamba Wydad walikuwa hawacommit wachezaji wengi kwenye lango la Simba. Kwa hiyo hata wakipoteza mpira bahati mbaya kama hivyo, unakuta ni wachezaji wawili ama mmoja wa Wydad alafu dhidi ya wachezaji watatu wanne wa Simba. Lakini ukiwa ugenini, maanake inawezekana Wydad pia wakapeleka wachezaji wengi sana kwenye lango la Simba. Kwa hiyo ukipoteza mpira kwenye eneo hatarishi, inawezekana ukawa unajiingiza kwenye eneo hatari kweli kweli. Kwa hiyo lazima awe makini sana kabla hajapokea mpira, anatakiwa awe ashajua ni wapi ambapo anatakiwa aupeleke huo mpira. Sio unapokea mpira alafu ndo uanze kufikiria ni pasi gani ambayo inafuata, unakaribisha pressure, then unaweza ukapoteza mipira kwenye eneo hatari. Mbali na hapo, wanatakiwa pia waboreshe mipira ya hewani. Bahati mbaya zaidi ni kama alivyozungumza Edo, yule mshambuliaji wao wa Kisenegali ambaye ndio ambaye anawapa kiburi sana cha kumpigia mipira mirefu atakuwa anarejea kwenye huo mchezo, na communication ni kitu muhimu sana. Lazima hao wawili muda wote wawe na mawasiliano ambayo ni imara. Haitapendeza masenta back wawili wakienda kumfanyia marking huyo jamaa mrefu
mwaga maji.
Watamwaga maji.
mmoja. Ukienda hewani maana yake ni kwamba kupata mpira ni kitu cha kwanza, lakini kupata control kamilifu alafu wewe tena ulienda hewani ndio utumie huo mpira ni ngumu sana.
Achilia mbali hilo, kuna swala la kona, kuna swala la fouls ambazo ziko upande wa pembeni. Na achilia mbali hilo, kitu kibaya zaidi. Jamani, sisi tunakubaliana hilo ndo tatizo la nchi.
Mara nyingi
Yeah.
Simba, Yanga wanashindwa kutibu set
mchezaji akienda hewani ni lazima atajaribu
Tatizo la
pieces.
kukuset
Afrika pia.
Yeah.
kwa wenzake kwenye channels.
Set pieces. Sisi tunajizungumzia sisi kwa sababu recently hapa tumefungwa sana.
Kwa hiyo mkienda wawili alafu jamaa akienda hewani akiwin, mnakuta watu wawili mmeshapoteza position dhidi ya mchezaji mmoja.
Kuanzia hata Simba wakati wanafungwa mabao 5, hata Inonga hayupo.
Kutakuwa kuna mianya ambayo labda wachezaji wengine wa Wydad wa pembeni watakuwa wananufaika nayo, lakini kama itakuwa anaenda kuruka na mchezaji mmoja then center back mwingine akiwa anamkava mwenzake, hata huyo jamaa akiwin mpira hewani akiuweka kwenye channels, kutakuwa kuna mmoja, kuna center back mwingine ambaye anaweza akafanya hiyo cover ya mwenzake aloenda hewani.
Ilikuwa ni hivyo hivyo mipira hewani. Na Kaizer ile ndani ya dakika 10 nilikuwepo Johannesburg, Simba waliruhusu mabao 2, yule Samiri yule. Na timu zote mbili hizi tunajua zina tatizo hilo la msingi. Kwa hiyo Inonga inabidi awe vizuri, Josh awe vizuri, lakini mbele ikitokea labda hatujafika swala la mbele, watu wanaangalia
Kwa hiyo mbali na kupoteza hiyo mipira, lakini kwenye mipira mirefu lazima awe makini na communication ni kitu muhimu sana.
Yes, haya tunahamia sasa kwenye eneo la kiungo.
threat ya Jean
Mabeki
Nasubiri kwa hamu hiyo.
Baleke kwenda mbele, lakini katika mechi kama hizi anahitajika kwenye set pieces na kona kulinda, kwa sababu at least wao ndio wachezaji unaweza kusema ni majanti kwenye timu.
tumemaliza. Tunaanza na Sadio Kanoute. Huyu bwana alikosekana michezo kadhaa ya nyuma, lakini akawa amerudi baada ya majeruhi na alikuwa na mchezo mzuri sana siku ya Jumamosi.
Kwa hiyo Inonga inabidi awe vizuri, Josh na kila mtu katika mipira hiyo, sio yeye tu peke yake.
Ukiangalia katika dakika 90 zake pasi 34, 24 zimefika, pasi 10 zimepotea.
Sawa.
Na Josh Onyango anapatikana Kibu akapiga na mara kadi mbili za njano kuunganisha, lakini tutaiconfirm inawezekana kweli, lakini yote akiwa off target.
Baada ya kumsikia piga na mimi akaenda kuunganisha Baleke, lakini yeye alipiga mashuti mawili kwa takwimu zake za na unajua watu huwa wanalalamika tu wakati mwingine akifanya makosa, jambo ambalo beki yote anaweza kufanya makosa, lakini wewe jiulize akiwa hayupo sasa.
Za mchezo uliopita kwenye upande wa kushambulia alikuwa na touch ya 49, dribble moja iliyofanikiwa, akipiga pasi 9 katika eneo la mwisho, robo tatu ya mwisho ya eneo la ushambuliaji la Simba, akipiga mipira mirefu long balls, alipiga mbili tu, moja
Unajua kuna mchezaji akiwa hayupo sasa kunakuwa kuna tofauti
Unaona.
ikafanikiwa, moja kupotea, hajapoteza mpira mguuni kwake.
kubwa sana na waliokuwepo mabeki wengi hapa.
Ameshinda tackling mbili katika mbili ambazo zilitokea, ameondoa hatari tatu kwenye eneo lao la ulinzi, hatari mbili zikiwa Kwa kichwa, lakini
Sio nasema yani akifanya makosa watu wanapiga kelele, na wakati ni jambo la kawaida beki kufanya makosa, ila akiwa hayupo.
Ya, kwa upande wa Joshi sasa Onyango katika mechi ile namba zake zilikuwa kama ifuatavyo.
amerudisha mara 8 na amedribble mara mbili kumpita mpinzani wapinzani wake.
Kwenye upande wa possession, lakini kwenye upande wa kugombania mipira ya chini katika mipira 10 ambayo aligombania 6 amefanikiwa kuipata, lakini mipira ya juu minne na yote minne alifanikiwa kuichukua.
Alichangia pasi 39, 29 zilikuwa zimefika, maana 10 zimepotea, hakutengeneza nafasi ya kupiga shuti lolote, lakini aligusa mpira mara 49 kwa ujumla, na katika
Final third
Mechi ya kwanza ya hapa Dar es Salaam ni kuangalia namna gani ambavyo hapotezi mipira kwenye maeneo hatari.
Amefanyiwa faulo mara 3, lakini yeye akiwa amefanya faulo mara 2.
Kwenye dakika 20 hivi za mwanzo kuna baadhi ya mipira kwenye mechi dhidi ya
Naona ni faulo chache sana kwa Kanouté kwa mchezo ule.
Kapunguza hizi mambo.
Putin tunayemjua.
Wydad alikuwa anaipoteza, alafu ni kwenye maeneo hatarishi.
Na hii ndio ile ambayo Simba wanapaswa kufanya.
Bahati nzuri tu ni kwamba Wydad walikuwa hawacommit wachezaji wengi kwenye lango la Simba.
Kuna wakati inabidi mumpunguzie mtu kama huyo kazi za kutafuta na kusababisha kufanya hayo madhambi.
Kwa hiyo hata wakipoteza mpira bahati mbaya kama hivyo, unakuta ni wachezaji wawili ama mmoja wa Wydad alafu dhidi ya wachezaji watatu wanne wa Simba.
Yaani wapinzani wakiwa na mpira muda mrefu, wakiwa na mpira muda mwingi, Kanouté lazima atafika.
Lakini ukiwa ugenini, maanake inawezekana Wydad pia wakapeleka wachezaji wengi sana kwenye lango la Simba.
Mimi Kanouté kwa takwimu zake kwenye mimi ningempa majukumu ya kudeal zaidi na mipira ya hewani.
Kwa hiyo ukipoteza mpira kwenye eneo hatarishi, inawezekana ukawa unajiingiza kwenye eneo hatari kweli
Juu iko sawa sawa.
Yes, kwenye mechi hiyo iliyopita Anwar anasema mipira yote minne ambayo Kanouté aligombania yote aliwin.
kweli. Kwa hiyo lazima awe makini sana kabla hajapokea mpira, anatakiwa awe ashajua ni wapi ambapo anatakiwa upeleke huo mpira.
Kwa hiyo yeye ndio ana takwimu bora za kugombania mipira ya hewani kushinda mchezaji yoyote ambaye anacheza kwenye eneo la karibu na la ulinzi wa
Sio unapokea mpira alafu ndio uanze kufikiria ni pasi gani ambayo inafuata, unakaribisha pressure, then unaweza
Sasa
Simba.
ukapoteza mipira kwenye eneo hatari.
hiyo mipira hewani aliiwin akiwa eneo gani?
Mbali na hapo, wanatakiwa pia
Katikati ama
Mbele
waboreshe mipira hewani.
katika box?
Bahati mbaya zaidi ni kama
kidogo ya Josh pamoja na
Okay.
alivyozungumza Naim, yule mshambuliaji wao wa Kisenegali ambaye ndio
Mara nyingi unamuona ile mipira ambayo imeanzishwa mipira mirefu kabla haijagonga
Yana
ambaye anawapa kiburi sana cha
kwenda kwa mabeki.
kwa
Na
kumpigia mipira mirefu,
mabeki.
unajua mipira mirefu mara nyingi ikiwa inapigwa kama anayeiwini ni central forward huwa haiwini sana kwenye lile eneo la sita la karibu na goalkeeper.
atakuwa anarejea kwenye huo mchezo. Na communication ni kitu muhimu sana, lazima wao wawili muda wote wawe na mawasiliano ambayo ni imara, haitapendeza lazima tu masenta back wawili wakienda kumfanyia marking huyo jamaa mrefu mmoja.
Lazima tu atakuwa anakuja hivi mbele kidogo ya goli ili hata akiwin aidondoshe kwa wachezaji wa pembeni ama viungo wengine wa ushambuliaji.
Ukienda hewani maanake ni kwamba kuupata mpira ni kitu cha kwanza, lakini kuupata control kamilifu alafu tena ulienda hewani ndio utumie kwenye sita.
Ni ngumu sana wewe kuwa na huo mpira ni ngumu sana. Mfano labda ni kama jana tu lile goli la kwanza la unaona mpira mrefu uliopigwa Haaland pale alipoenda kwa mkenda wawili, maeneo kama akienda hewani akiwin unakuta watu wawili mmeshapoteza position kama una kiungo wa uzuiaji ambaye ni mrefu na ana uwezo mzuri wa kudili hiyo mipira, anaweza, akakusaidia sana kama Kanouté.
Mara nyingi mchezaji akienda hewani ni lazima atajaribu tu kuset kwa wenzake kwenye channels kuwin. Alafu kama yale ndo mara nyingi ma center forward huwa wanaokota mipira hewani. Ni maeneo ambayo dhidi ya mchezaji mmoja kutakuwa kuna mianya ambayo labda wachezaji wengine wa Wydad wa pembeni watakuwa wananufaika nayo, lakini kama itakuwa anaenda kuruka na mchezaji mmoja then center back mwingine akiwa anamcover mwenzake, hata huyo jamaa akiwin mpira hewani akiuweka kwenye channels, kutakuwa kuna mmoja au kuna center back mwingine ambaye anaweza akafanya hiyo cover ya mwenzake alioenda hewani.
Na ukimpa hilo jukumu, manake kwanza hata ule muunganiko wa timu unakuwa mzuri, kutakuwa hakuna mgawanyiko mkubwa wa safu ya ulinzi na safu ya kiungo, mnakuwa compact sana. Kwa hiyo mimi binafsi yangu ningemkabidhi hilo jukumu Kanouté ya kudeal sana na mipira ya hewani ya timu pinzani.
Kwa hiyo mbali na kupoteza hiyo mipira, lakini kwenye mipira mirefu lazima awe makini na communication ni kitu muhimu sana.
Yes, haya tunahamia sasa kwenye eneo la kiungo.
Okay, tunaenda kwa Mzamiru Yassin, huyu partner wake
Beki kiwasha
Nasubiri kwa hamu hilo.
kweli kweli. Tunaanza na yeye dakika 90 zake amepiga pasi 49, 42 zikiwa pasi sahihi.
mchezo uliopita Sadio Kanouté. Huyu bwana alikosekana michezo kadhaa ya nyuma, lakini akawa amerudi baada ya majeruhi na alikuwa na mchezo mzuri sana siku ya Jumamosi.
Alikuwa anatengeneza nafasi moja, kapiga shuti moja. Ukiangalia katika dakika 90 zake pasi 34, mpira mara 64 katika final third ya robo tatu ya mwisho ya uwanja Baleke, lakini yeye alipiga mashuti mawili yote akiwa off target.
Ikiwa ni off target mpira mara 64 zikipotea baada ya kumsetia Kibu akapiga na mimi akaenda kuunganisha Baleke, lakini yeye alipiga mashuti pasi nyingi sana na ni kiungo mshambuliaji, kwa hiyo
Na kwenye
Kiungo
ni sawa na
upande wa
mzuiaji.
kufanya. Yes, accurate long balls katika mipira 7 ambayo amepiga Mzamiru Yassin 7 yote imefika mipira mirefu ya juu, na amepoteza mpira mara moja tu mguuni kwake.
kushambulia alikuwa na touch 49, dribble moja iliyofanikiwa, akipiga pasi 9 katika eneo la mwisho, robo tatu ya mwisho ya eneo la ulao la ushambuliaji la Simba, akipiga mipira mirefu long balls alipiga mbili tu, moja ikifanikiwa moja ikipotea, hajapoteza mpira mguuni kwake, ameshinda hatari mbili katika mbili ambazo zilitokea, ameondoa hatari tatu kwenye eneo lao la ulinzi, hatari mbili zikiwa kwa kichwa, lakini amerudisha umiliki mara 8, amedribble mara 2 hajapita mpinzani wapinzani wake.
Katika tackling katika mbili zote hajashinda hata moja, ameondoa hatari mbili, interception amefanya mara moja tokea, ameondoa hatari tatu mara 9. Katika mipira gombania ya chini mipira minne, mitatu ameshinda. Katika mipira gombania ya juu katika mipira miwili mmoja ameshinda, amefanyiwa faulo mara moja na hajafanya faulo yoyote. Mmoja ya wachezaji ambao walikuwa wanalaumiwa sana kwenye kupiga pasi, anafanya kazi kubwa, lakini pasi yake ya mwisho
Lakini kwenye upande wa kugombania mipira ya chini katika mipira 10 ambayo amegombania 6 amefanikiwa kuipata, lakini mipira ya juu
Hiyo ameifanyia kazi.
inakosewa
Nimeona kwenye mechi za Simba, hata national team.
4 na yote 4 alifanikiwa kuichukua.
Sana sana ile mechi ya Uganda away kule Ismailia, Mzamiru amefanya sana kazi hilo swala.
Amefanya faulo mara 3, lakini yeye akiwa amefanya faulo mara 2.
Yaani na hicho ndicho watu walikuwa wanataka.
Naona ni faulo chache sana kwa Kanouté kwa mchezo ule.
Okay, una quality, una mbavu, kiungo punda, lakini
Kapunguza hizi mambo.
Putin tunayemjua.
ukishakuwa na mpira at least kuwa na quality fulani ya kuto dispossess mpira mara nyingi.
Na hii ndio ile ambayo Simba wanapaswa kufanya. Kuna wakati inabidi umpunguzie mtu kama huyo kazi za kutafuta na kusababisha kufanya hayo madhambi.
Na hapo ukishafanya hivyo unakuwa complete midfielder. Unakuwa midfielder ambaye umekamilika. Hata kama huna pasi nyingi sijui zile
Yaani wapinzani wakiwa na
Discipline ni muhimu.
za mabao, assist au nini, lakini kuifikisha pasi sehemu ambayo ni mwafaka kila wakati.
mpira muda mrefu, wakiwa na mpira muda mwingi, Kanouté lazima atafika.
Kwa sababu mara nyingi unaona kwa mfano goli ambalo Simba alifungwa na Mapinduzi Balama, si ndio alipoteza ule mpira.
Mimi Kanouté kwa takwimu zake kwenye, mimi ningempa majukumu ya kudeal.
Timu inakuwa off.